This morning, Lord. For you are the Lord of Lords, you are the King of Jesus. We adore your holy name, Master. We exalt you, Lord, this morning. Umetukuka, twakuinua, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Yesu umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Kristo umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu,
Grace at work. I pray, Lord, this month shall be great. I pray this season is spoken, Lord God, is in your word to fulfill it in Jesus' name. I pray none of us shall be disappointed. None in this house, Lord, shall be disappointed. I pray, King of glory, that we shall see you in our mighty way. Our expectation will not be cut off. I ask in the mighty name of Jesus that your Lord, you shall visit us in a mighty way, in a special way. Whatever looks impossible shall be possible. Whatever stands barrier shall give way from now henceforth. In the mighty name of Jesus, this new season, Lord, we shall testify of your great work. We will overcome everything. Lord, we glorify you, we praise you. Isakabatu sakabakata. Yezekadelia lulalala. Yosopopoho sabadibala. I declare this day shall be great. I declare this week shall be great. We declare breakthrough for the beginning, for the day, for the week. In the name of Jesus, for the month. We declare every day shall be a blessing. For this month, Lord, every day shall be a day of blessing. I declare every day shall be a day of blessing this week. Every day, day of open doors. In the mighty name of Jesus, I frustrate every agenda of the evil one. We resist the enemy. We wrestle principalities, powers of dark, rulers of darkness. We wrestle, we silence every voice of the enemy. Even before it speaks, we address our day. It shall be glorious, shall be a great victory, shall be a day of profit, shall be a week of great profit. In the mighty name of Jesus, I silence every voice of the enemy. I declare no sorcerer, no witch, no power can resist us, can stand our way. I declare this service shall be great, filled to capacity this hall. I pray men shall flock in a mighty way. I give you praise, lunch hours shall be great. Morning glory shall be great. Services shall be great. Oh, Yakalabadosa. Wednesday, Friday, Sunday shall be great. Shall be filled to capacity. Everybody shall be blessed. I declare expansion, Lord God Almighty, in our lives, in our incomes, in all areas of our lives. I give you praise. I give you honor for this season. Let happen, Lord, for the glory and honor of you. You are faithful. You are mighty. I pray for anyone among us sick. Under the anointing of my voice, I declare healing. I declare restoration. I declare recovery. In the name of Jesus, I declare lifting for those who have been Lord God, Lord, in Jesus' mighty name. Oh, I worship you. I glorify your name. You are faithful. You are mighty. You never change. No one can do what you do. We worship you, Lord. We thank you for such a blessing given us. We shall live to worship, glorify you. Thank you, Lord, even for the great thing you've done to us. Thank you for the visitation. Oh, be glorified. We love you more and more. I praise your holy name. And I pray, Lord God, even as you turn to your that's for revelation and anointing, that I will speak your oracles, people be blessed, be lifted. I pray none shall be offended, but Lord, faith shall be built for the great works. I worship you. Thank you, Holy Spirit. Have your way. Take preeminence. Thank you, mighty God. Thank you, King of Glory. Sparklet in everyone's heart. You are faithful. You never change. You are glorious. In Jesus' mighty name we pray. Someone say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen. And God is able. One, two, three, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Glory to God. Now, Joshua chapter 1 verse 8. Study this book of instruction continually.
Meditate on it day and night, so you'll be Lord, obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do.
Only then will you prosper and succeed in all you do. Amen. Glory to God. Asante. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lima Marita. Let's put your hands together. Amen. Baraka iliyoje. Namshukuru Bwana. Asante. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie kwa makofi mazuri. Amen. Na wewe ambao umefika, wewe ni shujaa. Salimia shujaa hapo karibu na wewe, mwambie wewe ni shujaa. Keep on winning in Jesus' mighty name. Asante. Tunaweza tukaketi. Can I have seats? First Samuel chapter 30. Samueli wa kwanza chapter 30, sura ya 30 mstari wa 3 pale. Fika hapo sema amen. Maandiko inasema, so David and his men came and to the city, and behold, it was burnt with fire, and their wives, their sons, their daughters were taken captives. Then David and the people that were with him lifted up their voices and wept until they could not weep anymore. And David's two wives were taken captive. Verse 6, David was greatly distressed. David was greatly distressed. Verse 6, can underline. David was greatly distressed, for the people spoke of stoning him, because the soul of all their people were grieved, every man for his sons, for his daughters. But David encouraged himself the Lord, his God. Verse 7. And David said to Abiathar the priest, Ahimelech's son, I pray thee, bring me thither a ephod. And Abiathar brought thither an ephod. And David inquired of the Lord, saying, Shall I pursue his troop? Shall I overtake them? And he answered and said, Pursue, for thou shalt surely overtake them, and without fail recover all. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Having a different spirit. Hiyo ndio ujumbe wangu leo. Kuwa na roho ya tofauti. Mtu mmoja alisema, ukiandika the word extraordinary, hizo ni maneno mawili, extra na ordinary. Na kile ambacho kinaleta utofauti katika extraordinary na ordinary ni hiyo neno ambayo iko hapo katikati, extra. Kwamba kile ambacho kitakutofautisha katikati wa wengine ni kile ambacho utakuwa nacho tofauti kuliko wengine. Ni ile effort utaweka ambayo inapita wale wengine wanaweka. Ni ile ufahamu utakuwa nao ambao, ni ile imani utakuwa nayo ambayo imepita kidogo ya common, ile ya kawaida. Na kwa hivyo andiko linatuambia hawa watu wote walikuwa ni mashujaa. In fact, utapata walikuwa ni hawakuwa, they were in distress at one point. Lakini Daudi walipomwendea akawatrain. Sasa wametoka kwa vita, wakapata kule ambako waliacha mambo yameharibika. Wamerudi na ushindi, lakini wamepata familia zao kulivamiwa, makao yao yakachomwa na vitu vyao vikabebwa, hata familia zao. Na maandiko inasema the only thing they could do was to weep. Mara nyingi kulia ndio inakuanga jambo la the simplest ama la karibu, lakini nimekuja kuambia kulia si suluhisho. Wakati ambao umepata mambo hayajaenda vile ulitarajia, ama umepata mambo ambayo yanafanana ni kana kwamba inakaa ni vita, hizi ni vita tayari, yanakaa kana kwamba badala ikupeleke mbele inakaa kana kwamba inakurudisha nyuma. Kile unahitaji si kuweka wakati mwingi kwa kulia.
Si kuweka wakati mwingi kwa kuomboleza, si kuweka wakati mwingi wa kusema hii imekwama, mimi nimefika mwisho. You need a different spirit. Sema amen. Na kwa hivyo maandiko yanatuambia baada ya hiyo kulia, watu wakatafuta suluhisho haraka. Wakaona kiongozi wao ndiye sababu. Mara nyingi watu mambo yakikwama huwa wanalaumu kiongozi, hata kama imuhusu, hata kama kiongozi ndio anaelekezwa lawama. Na kwa hivyo maandiko yanasema, saidia hapa, nasikia na stress sana. Anasema walikuwa wanaongea kumpiga mawe. Yaani walikuwa maandiko yanatuambia David was distressed because people, verse 6, for the people spoke of stoning him because the soul of all the people was grieved. Nafsi ya kila mmoja ilikuwa imekasirika. Kwa sababu kila mmoja watoto wake vijana na mabinti walikuwa wamechukuliwa, na kwa hivyo kila mtu akamgeukia Daudi na wakawa wanaongea kumpiga mawe, wakawa wanaongea kummaliza, wakawa wanaongea kupanga njama. Na maandiko yanasema alifadhaika sana wakati ambao anahitaji kupewa support, wale ambao wamesaidia badala ya kumsaidia wakawa ndio wanaongea kumpiga vita. Lakini maandiko yanasema David encouraged himself in the Lord, akajitia moyo katika Bwana, akajua hii hali kulia tumelia, lakini kile nitahitaji ni kujitia moyo, na akajitia moyo katika Bwana. Na alipojitia moyo akasema jambo, akasema bring me an ephod, niletee naivera. Nafikiri Kiswahili yasema hivyo. Akasema bring me an ephod to inquire from the Lord. Na ukisikia naivera ni nguo ya maombi, ni nguo ya maombi. David was so distressed. Next verse natuambia. Na akaulizia kutoka kwa Bwana, akamuuliza Bwana, je, nifuate hii? Sababu kila mtu mwingine anafeli, kila mtu mwingine, kila hali nyingine yote, oh, hao wengine wote wako na common spirit kwamba hali imefika hapa, imefika mwisho, hatuna suluhisho. Ile suluhisho tutapata ni kumpiga mawe. Sijui kama wangempiga mawe kama wangepata suluhisho, lakini kando na ile kitu ambacho watu wanaona ni kama roho ya revenge. Lakini nje tukimpiga mawe tutapata suluhisho? Nje tukifanya hii itatuletea suluhisho? Nje hali iko hivi, nini nahitaji kufanya? Nahitaji tafute suluhisho, na ile reaction nitafanya, sababu ile nitafanya itaniletea suluhisho ile nataka. Kama itakuletea suluhisho, achana nayo. Vaa naivera, inquire from the Lord. Jana tuliona kwamba mambo yakifika mwisho juu fanyeje? Jehoshaphat akauliza hakuna nabii, sababu vile mambo yamefika, ufahamu wetu umefika mwisho. We need divine intervention. We need the prophetic. Tunahitaji ile iko juu zaidi tupate suluhisho. Na kwa hivyo neno la Bwana likawa linahitajika lipeane mwelekeo. Na kwa hivyo hapa Daudi akajua kile ambacho nahitaji neno la Bwana. Wekea Kiswahili tuone. Neno la Bwana ili linipe mwelekeo. Nilisikia kutoka kwa Bwana, je, nifanyeje? Na Bwana maandiko yanasema akasema bring me an ephod. Akamwambia the priest. Angalia hapo. Huyu ni kuhani. Hakumwambia enda kuhani niulizie. Kuna mambo mengine utajitahidi wewe. Sema amen. Hata kama pastor anaomba, kuna dimension yako ya kujitahidi. Kisha Daudi akamwambia Abiathar kuhani, akamwambia tafadhali niletee hapa hiyo naivera.
Naye Abiatha akamletea Daudi naivera huko. Naivera is an ephod, yaani ni nguo ya maombi, vazi ya maombi. Na aka inquire from the Lord, akaomba next verse. Akauliza kwa Bwana akasema, je, niwafuate? Hapa hakuuliza je nilie, sababu tayari kulia hitaji kuomba ndio the cheapest ya Bwana. Je, nifuate? Tusome pamoja. Je, tuanze hapo. Je, nikiwafuata nje nitawapata? Namba 2, naye akamjibu akamwambia, fuata, kwa kuwa hakika, bila shaka, pasi na shaka utawapata, nawe ukosi kuwapokonya vyote. Hiyo ni suluhisho. Akamwambia, pursue, you will overtake, you will recover all. Tumeweza a lot of energy kulia, lakini kile ambacho kilikuwa kitahitajika ni kuwa na roho ya utofauti ya kumuuliza Bwana, what do I do in this situation? Mambo yako hivi. Maandiko yanatuambia hivi, Numbers chapter 14 verse 24 kwamba Caleb and Joshua and a different spirit. Wakati wengine wale ambao wako common wanasema hii hali iko hivi, tumefika mwisho, kwamba hii hali hatuwezi. Wawili wakawa na different spirit, wakasema we are well able. Wakati wengine wanaona barrier, wengine wanasema wanaona breakthrough. Wakati kile ambacho kitasababisha hiyo tofauti by my son Caleb, because as a different spirit in him and has followed me fully, I will bring him to the land. Sikia mpendwa, wale ambao wataingia to the rest of God, kwa pumziko ya Bwana ambao amesema, wale ambao ni partakers of the blessing, wale ambao hii neno itatimia, ni watu ambao watakuwa na roho ya tofauti, like Caleb and Joshua, roho ambayo haioni pale, roho ya imani, imani ambayo si ya kutingizika itingizike, imani ambayo haioni mbali ya mahali ambapo hakuna, ambayo ita overcome vitu vidogo. Hautafanyika jemedari bila vita. Ni vita unashinda inakuinua kiwango. Sema amen. Ni jambo unapambana nalo, unaona kama la kuzamisha, ukilishinda na wewe unakuwa mshindi. Na kile ambacho unahitaji ili ushinde, very simple as a believer, the word. Unahitaji neno. Ndio nikaambia, sijui kwa nini narudi pale, iko chapter 3 of First Kings, sorry, Second Kings, usiende huko. Wakati walizama wao wazee wafalme watatu wamezunguka, wamefika mwisho, akasema Jehoshaphat akasema hatuwezi tukaendelea hivi, kuna nabii tupate neno. Nabii akawaambia yeye, walipo kuna Elisha, akamwambia it is a simple matter before the Lord. Hiyo ambayo inakuhangaisha, hiyo ambayo ufanyeje, vaa naivera, jenga imani, mwambie Bwana, natambua is a simple matter before the Lord. Na sababu ya huyo mwelekeo, hiyo neno, suluhisho ikapatikana. Na kwa hivyo Daudi hapa tunatuonyesha the same. Wakati mambo yamekwama, akasema nahitaji kusikia kutoka kwa Bwana, nipe naivera. Hakumwambia the priest, vaa naivera uniulizie kutoka kwa Bwana. Ni wewe ujitahidi, mwambie Bwana. Sababu gani? Wale ambao hawana shida na kumpiga mawe the priest, wana shida na Daudi kiongozi. Vita ni wewe zinakuelekea, ni wewe unahitaji uvae naivera, umwambie Bwana, nimekuja na naivera, hii mambo nifanyaje? Hii hali nifanyaje? Na unamwambia Bwana, sina budi kushinda, sababu huwezi ukashindwa. Watu mara nyingi hushindwa wakikubali kushindika, ama defeat ikiingia in their spirit, in their mind.
Ndio kule kushindwa kunathibitika. Lakini ukirebel, ukipigana nao, useme ina nafasi, the spirit of faith will sustain you. Ama the spirit of faith itakuingiza. Ndio tukisoma Waibrania inasema wengine walihubiriwa Injili lakini haikuwafaidi sababu hawakuchanganya na imani. Ukisikia hivyo ni hao wapendwa wako Numbers ambao waliambiwa ni majira yenu ya kuingia, na wakati majira yamekaribia, just majira yamefika kabisa na wamekaribia nchi ya ahadi ambao ni less than 3 weeks kuingia. Kipengele kimoja, transport moja kubwa. Si, acha nikwambie jambo moja mpendwa, your greatest means of transport ya kukuingiza kwa ahadi ya Bwana ni faith, ni imani, ni kuchanganya neno na imani. Wakawa wamesafiri miles and miles, kilometers, lakini just few weeks to enter, the fuel ambayo inaitwa faith ikaisha. Nini ni drain the fuel of faith? Ni kile ambacho kilipandwa ndani yao, ama ni ile information waliletewa ikayeyusha mioyo ya imani, ikayeyuka ikaisha. Lakini ile ahadi inaingiwangwa na fuel inaitwa imani. Kwa hivyo ikawaondoka in their heart, ikawaondoka in their spirit kwamba we cannot go. Let hata turudi. Mungu akawaambia hamtarudi, na vile mmesema hamtaenda pia hamtaenda. Kwa hivyo hapo ndio mtaishi. Sababu na Ibrania anatuambia kile ambacho walikosa ni imani, na kwa hivyo neno ambayo ilikuwa iliwafaidi haikuwafaidi, na tunaambiwa na sisi tumakinike, tusije tukawa mfano kama huo. Ni jambo ambalo kila mara tunatafakari sana. How comes just na ndio tunaambia 40 days walienda na wakarudi, na si kwenda. Hata kama wangeenda na warudi ni 40 days bila kufanya lolote, ingekuwa usafiri ni 20 days na kurudi 20. Lakini tunaambiwa walipeleleza nchi. Kwa hivyo perhaps hata kwa mfano tuseme walienda 15 days, wiki mbili, na 15 days kurudi, na siku 10 wakapeleleza. Ilikuwa ni safari ya karibu. Hata kama tuseme walienda, yaani ilikuwa ni ya safari ya wiki mbili, maximum 3 weeks estimate, na majira yalikuwa yamefika, ndio maana walikuwa wanapeleleza ndio waingie, lakini just few steps tu imani ikaisha. Kila mara wakati ambayo upenyo wako mkubwa uko karibu, ama breakthrough is just knocking at the door, kutatokea vitu ambavyo ni vya kukuvunja moyo. Kutatokea mambo ambayo yanakuonyesha iwezekani. Kutatokea mambo ambayo yanasimama kama malango, lakini hauna budi kuyashinda. Utayashinda kwa nini? Kwa sababu uko na different spirit. Kwa sababu roho yako, imani, ukisikia ni different spirit, spirit of faith. It is the spirit of faith ndio inasaidia watu mahali ambao wamekwama. Faith is a force. Force is push and pull. Faith ama hii imani ndio itakufanya hata kama wengine wanaona kushindika, hii spirit of faith ndio itakuwezesha ku navigate mahali ambapo kunakaa ni kana kwamba hujui ufanyeje. Na imani inakuaje? Si kitu special, ni hiyo neno ambayo umefundishwa. Unasema mambo iko hivi, watu wanakuambia hatujui tufanye, tunawaambia hapa tunapita, hata kama huoni njia, au unawaambia hapa tunapita, acha nikuonyeshe. As you speak, as you declare, Mungu anafanya njia. Unapata hata unasema hii hali iko hivi, lakini lazima ishe, haiwezi ikaendelea hivi.
Kama uko kwa biashara huwezi imba wimbo mmoja na wale wengine ambao hawajaokoka ama wale wengine ambao hawana imani. Wengine wanasema hivi vile kumenyesha leo, sijui biashara itakuwa hivi. Nipenda mwingine alikuwa oka na wakawa wanaongea wawili, mmoja akamwambia mimi kunyesha hivi hata siwezi hata nikarudi nyumbani, nimevunjika moyo. Na akamwambia kukinyesha hivi mimi wanafurahia sana, sababu customers wangu wote wako kwa nyumba, kwa hivyo nikifika tu nampata, lakini kama kunyesha wanamkosa. Hao ni watu wawili wa different mindset, na hivyo ndivyo inakuwa kwa wapendwa. Kile unahitaji kila mara, hata mambo yakija inakaa ya kinyume, usione kile inaleta, ona ushindi ambao uko pale mbele. Uliza, what can I do about this one? Kila mara Mungu ako na suluhisho ya kila jambo. Hayakuji ya kuzamisha, huwa yanakuja ya kupeleke mbele, huwa yanatokea kama barrier ili overcome. Uki overcome unaenda upeo mwingine. Ushindi mkubwa mara nyingi kabla hujatokea ni vita vikubwa unapigana. Ni wapendwa tu wanapenda ainvest kidogo atokee matokeo mengi. Principle ifanyangi hivyo. Ukivuna haba, maandiko na iko wazi, nasema ukipanda haba utavuna haba. Lakini wapendwa ndio wanapenda atoe sadaka ya 100 apate ushuhuda wa 100,000. Ama yani tunakuwa Mungu atusaidie, atusaidie kabisa, ili kila mara ujue hata ushindi mkubwa ni sababu umepigana vita vikubwa. Sema amen. Na hiyo yote ni sababu ya imani. Lakini bado kama hata zile basics, zile the basics zinatushinda, si wewe. The basics. Basics ni kama gani? Kamvua kidogo tu nakaa ni kama tumejengwa na matope, nikikanyaga maji ama nikinyeshewa nitayeyuka. Inakuwa ni barrier ya kusaidia kuzuia mpendwa asiombe hiyo siku. Bado tunahitaji tujenge imani, bado tunahitaji Mungu atusaidie zaidi, ili tuwe hata mambo ya kija ambayo inakaa mawimbi, utasimama na utangaze mambo na kuwe na njia, sababu imani yako kwamba wengine wakiona kushindwa, wewe utaona hiyo, kwamba mambo yakikaa na kwamba hakuna njia, utasimama utangaze kuna njia na njia ipatikane. Kile ambacho kinasababisha ufanye hivyo. Unajua hapa najaribu kuonyesha two impossible cases, kwamba watu wamevamia, wamebeba kila kitu, hakuna tumaini, na makao yamechomwa, na wale wengine wanaona blank, sababu hata wajua walienda wapi na wameenda wapi. Lakini mmoja sababu ya kuinquire from the Lord akapata solution, akaambiwa pursue, pursue. Hiyo ni word from the Lord. You shall overtake, you will cover all. Akakimbia na hiyo neno, it is a prophetic word. Akakimbia nayo na ikatimia, sababu amechanganya na imani. Hawa wapendwa wakasema we are well able. Vile Bwana alisema, hata kama hali iko tofauti kwa ground, hata kama inakaa haiwezekani, Bwana amesema nakimbia nalo. Mungu akasema sababu mmekuwa na roho tofauti na wengine, hao ndio wataingia. Mimi nakuombea Mungu atatusaidia kwamba utakuwa na difference wakati mambo ana wengine wana habari, utaona habari, utaona solution. Mambo yakija inakaa kukuzuia. Na niko naongeanga kuhusu some daughters, nasema walimwendea Musa wakamwambia tupe urithi, baba yetu ana kijana. Na nikajua kuna wengine pia walikuwa wamepitia the same, lakini wakanyamazia hali yao. Usinyamazie hali yako kama huipendi.
Watu wawili wanapitianga the same situation. Mwingine anasema destiny yangu imetamatishwa, imesemwa, hii ndio mwisho wangu, na mwingine anasema kwa hii hali nitatoka, na mmoja anatoka anakuwa na shida, mwingine inamzamisha sababu alikubaliana naye. Usikubaliane na hali ambayo si ya Mungu ama kile ambacho si cha Mungu. Kubaliana na neno la Bwana na hayo mambo mengine yatatii, yatalaini kwa jina la Yesu Kristo. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie imani yangu ikawe thabiti ili nikaweze kuingia kwa majira yangu ya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Nipende uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Lipa na M-Pesa 991070, account 2A. Asante kwa asubuhi ya leo Bwana. Naomba hata kwa ajili ya matoleo yetu ukabariki kila mtoaji. Pasio mmoja atakuwa maskini, pasio mmoja Bwana atakosa baraka yako. Naomba ukapanue mpaka yetu siku ya leo ikawa baraka, na milango mikuu kafunguke kwa wiki Bwana. Hakuna jambo ambalo litakuwa haliwezekani kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Tolee Bwana na Bwana